Wanawapa pesa viongozi ama
Watu wote tuliokwenda pale waliotuita wanatupa 200,000, 150,000, 300,000 wanatupa.
Mkafanyie nini?
Sasa matumizi tumeshinda nao kutwa pale tunazungumza ili kuonyesha kwamba kuna demokrasi nchi hii. Sijui tunaelewa wanachofanya. Kuonyesha kwamba sisi tuna demokrasi, watu wanakuja wanaongea hapa. Ndio dhamira yao.
Wanawapa pesa.
Tukiisha pale saa 10, 11, jamani asanteni, kwaherini, tutaonana tena tutapohitaji.
Pesa za wananchi.
Basi.
Pesa za wananchi.
Ndio hizo sasa. Wewe si mbona unarudi tena kwa wananchi? Wananchi wenyewe wanasema ni sasa.
Walipa kodi na wewe unafurahi.
Sasa mimi, wewe umepewa jamani, wewe umepewa. Sisi mimi sinasema sasa hivi.
Lakini kwa nini usiulize kwamba mnatupa pesa hizi mmezitoa wapi?
Mimi si nimepewa. Mimi nimepewa, mimi sinajua alikozitoa.
Kwa pesa za wananchi.
Pesa za wananchi ndio.
Na unakubali unazila.
Na kuna zila, sio amenipa hawa. Mimi sina dhima yoyote pale. Ni dhima ni hawa. Hawa si ndio wameshikilia mamlaka. Kwani nani ana dhima pale? Ni nani? Si wao.
Kwa hiyo unakubali kupokea rushwa.
Rushwa watajua wao kama ndio rushwa.
Lakini wewe ukiona wanawapa rushwa.
Ni hela za vikao wanakwambia. Mimi nakwambia hivi, hawa
Wanawapa hela.
wanagawa pesa kwenye vikao.
Kila mkienda, kila mkienda.
Kila tunapoitwa kwenye vikao wanatugawia pesa.
Na hakuna siku mmeenda mjapewa pesa.
Hakuna. Hiyo siku haijaja.
Na unawashukuru kwa hilo.
Mimi siwashukuru, naona ni sawa tu.
Mpewe pesa.
Wamegawa pesa. Na naambia jamani, sasa hawa watu wengine vipi? Wanagawa. Wanatugawia.
Na unachukua.
Tunachukua, sio wanachukua, tunachukua wote tuliokwenda pale.
300,000.
300,000, 200,000, 150,000, laki, sawa tu.
Pesa hizi mnazopewa na ninyi mna shughuli zenu, hauoni kwamba pengine ingeenda kufanya kazi za wananchi ingekuwa ni nzuri zaidi?
Kwani hao si wanajua wanapozigawa zile pesa kwa wale wabunge kule? Si wanajua? Si wanajua kwamba hizi pesa tunagawa wabunge na wana shughuli zao. Si ndio? Sasa mawaziri wanawagawia pesa, si wanajua na shughuli zao.
Na nyie mna
Sasa unauliza hizi si wanajua.
Na wewe utaendelea kuzila.
Kama wanazitoa wao, wacha toe, nitazichukua.
Pengine hiyo inafanya msiwapinge sasa.
Tunapinga vile na sisi tunasema, sisi wajibu wetu ni kusema.
Na mnasema
Na kutoa ile pesa ni haki yetu sisi.
haki yenu sasa mpewe tena pesa.
Ni haki yetu. Wao maadamu wakishaona hawa watu tumeshinda nao hapa bure, tangu asubuhi tumeshinda pale.
Wanawapa maneno.
Watu maneno nini na nini, tunazungumza tunazungumza mpaka jioni ikifika, jamani asanteni.
Na chakula mnakula.
Na chakula safi kabisa. Chakula safi. Bwana safi.
Lakini hospitalini hakuna chakula.
Hospitali hamna chakula.
Ila ninyi mkienda mnapewa chakula.
Tunapata.